Nyuma kidogo, tusonge nyuma, tusonge nyuma, tusonge nyuma, ndio watu waonekane wale wanataka kusema. Walet ongebe let kole. Ya, tusonge nyuma tafadhali, tusonge nyuma tafadhali, please. Mimi nataka nimuite mjumbe wa hapa Bwana Kandie, useme dakika moja mheshimiwa.
Haya, Kituro oye! Kituro oye! Leo nataka kusema asante sana naibu wa rais kwa kukuja hapa Kituro. Tunasema asante, tuko wetu hapa Hustler yenyewe. Nani real hustler ni nani? Real hustler ni nani? Na chief hustler ni? Bas, mimi nataka tu, okay, wacha niite speaker aonyeshane.
Oh. Aya, wananchi wa area muko? Nikisema harambee mnasema nini? Hustler, si ndio? Nikisema hustler, kazi ni kazi. Harambee! Harambee! Hustler! Hustler! Asante sana. CBC tuko nyumbani. Naibu Rais, karibu, karibu sana hapa kwetu nyumbani. Karibu hapa Kituro. Na nataka kusimamisha MCS tu mkono juu. MCS mkono juu. Mkono juu tu peke yake mahali muko. Hiyo imetosha. Kwa hivyo sisi, naibu rais, sikizeni, sikizeni. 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 Naibu rais, sisi wote pande hii tumejipanga sawa sawa. Tumejipanga ama hatujajipanga? Ukisema twende right, tunaenda right. Ukisema twende left, tunaenda left. Sawa? Asanteni sana na Mungu awabariki. Sema dawa. Atiaje? Asante.
Haya, gavana wetu hapa Bwana Kiptis aseme jambo. Akonakte let bichuto, onakte let magere raia chun mi masin.
Hamjambo, hamjambo. Karibisheni naibu wa rais, karibisheni na mkono nione kwa shangwe tukiwa kanisa. Asante, asante. Pamoja na entourage yake yote kubwa, nasema karibuni sana Mheshimiwa naibu wa rais, karibuni sana wageni, waheshimiwa kutoka sehemu mbalimbali ya Kenya hii. Hapa ni Kituro Parish, the worker. Na hawa ni the real workers. Ama ni gani? Asala, hamjambo. Kabla mimi kusema moja, acheni nikaribishe governor. Kabla ya governor, wacha nione former governor Baringo County, Mheshimiwa Cheboi, karibu sana, karibu sana. Deputy Governor, former Deputy Governor wetu ambaye ni mshiriki wa kanisa hili, ako na sisi hapa, wapi yeye? Karibu sana. Wapi yeye? Oh, ndio huyo ako hapa. Yes, unajua mfupi sana huyo. Haya, Deputy Governor wetu wa sasa ndio huyo Bwana Chepkwony. Asante sana. Niruhusu nikaribishe Governor wa Turkana County, Mheshimiwa Nanok, asante sana.
Habari ya watu ya Kituro. Sisi wote tuko katika Hustler Nation na tutakaa hapo mpaka tuingize Chief Hustler katika kiti kubwa mwaka ujao 2022. Katiba yetu ya sasa imetupatia sisi yote mamlaka ya kuamua wakati kuna mabadiliko yeyote katika katiba. Yale ambaye MCAs wa Baringo walifanya wiki iliyopita ni haki yao, ni haki yao na watu wao wa kaunti hii, na haki hiyo lazima iheshimike. Vile vile haki ya wale ambao wanakubaliana na mabadiliko ya katiba kupitia BBI ni haki yao pia mpaka iheshimike. Mimi naambiwa sasa wanajaribu kuambia Turkana County wapitishe hiyo BBI bill. Wasipopitisha wanaondoa operation kule Kapedo.
Na mimi nasema hiyo ni haramu. Wacha watu wa Turkana waamue vile watataka na waamue maoni yao. Operation iendelee. Bunduki mbaya itolewe. Malaghai watolewe. Na wakimbizi warudi manyumbani yao. Wakimbizi warudi manyumbani yao, Baringo North, Baringo South, kule Tiaty na Turkana East. Kwa hivyo asanteni sana, tusimame na huo roho, tuhakikishe kuwa 2022 tumesimama na William Samoei Ruto awe kiongozi wetu wa tano. Asanteni.
Asante, nashukuru. Kwa sababu ya wakati, jameni, tunashukuru kwa maendeleo yote ambayo serikali ya Jubilee imetuletea. Kwa sasa wacha nikaribishe president wetu, karibu.
Haya, mimi najua iko hapa acting senator wa Baringo, anaitwa Kipchumba Murkomen, si namna hiyo? Hapa tuko na muungwana anaitwa Caleb Kositany, ni mbunge wa kule Soy. Hapa tuko na mbunge David Sudi wa kutoka Kapseret. Tuko na Oscar Sudi, sorry. Tuko na bwana Kamuren, mbunge wa Baringo South. Tuko na Daniel Tuitoek, mbunge wa Mogotio. Tuko na Chematia ambaye ni mbunge wa East Africa Assembly. Tuko na mheshimiwa hapa William Cheptumo, mbunge wa North. Tuko hapa na muungwana anaitwa Langat, senator wa Bomet. Tuko na Moses Lessonet ambaye ni mbunge wa Eldama Ravine. Tuko na Rigathi Gachagua, mbunge wa kutoka kule wapi? Nyeri.
Watu wa Baringo hamjambo? Nimeleta salamu kutoka Nyeri, mumepokea? Kule kwetu tumeshikilia Hustler kidete. Hapo mmeshikilia yeye? Na sisi tumemshikilia kwa sababu moja. Ya kwanza, sisi tulikuwa na maagano, na sisi ni waungwana, na sisi hapana conmen, na sisi hapana fraudsters. Sisi tukiagana kitu na wewe tunatimiza. Number 2, sisi watu ya mlima ni watu ya bidii kama Wakenya wengine. Na huyu kijana yenu anaitwa Ruto ni mtu ya bidii, ni mtu ya kusukuma kazi. Na sisi tunataka tupatie uongozi mtu ya kusukuma kazi kama sisi. Mmejipanga na yeye? Tutegemee nyinyi ama mtatuangusha? Ama mmejipanga na ile mtu ya kupiga mpira akiwa juu ya farasi? Ama mmejipanga na huyo? Mtasimamia Hustler? Mko sawa sawa? Asanteni sana.
Haya, hapa tuko na mama anaitwa Aisha Jumwa.
Haya, watu wa Baringo hoye! Hustler hoye! Sasa mimi nimefika hapa leo, nimetembea miles nyingi sana kuja kuwahakikishia kwamba kule Coast sisi tulivunja vibuyu vyote vya uchawi na hakuna mtu anayeweza kututisha tena. Sisi tunampenda Mungu na tunampenda Hustler. Kule Coast sisi tumefunga na funguo tumempea Hustler. Nataka nisikie nyinyi watu wa Baringo, muko na Hustler ama muko na nani? Muko na Hustler ama muko na nani? Sasa nataka tujifunze, tuanze kujifunza. Mimi nikisema UDA munasema wheelbarrow. Nikisema wheelbarrow munasema kazi ni kazi. Sawa? Haya, UDA, wheelbarrow. Nakwambia wapende wasipende, kwa uwezo wa Mungu, William Samoei Ruto ndio rais wa tano wa jamhuri yetu ya Kenya. Na tunawaambia wajipange vizuri, waingie kwa conference, waende retreat, wao wakishaamua watatukuta mbele. Sawa? Asanteni sana watu wa Baringo.
Haya, hapa niko na muungwana anaitwa Kimani Ichung'wah.
Watu wa Kituro hamjambo? Hebu nipungieni ya Hustler, Hustler, Hustler.
Asante, mimi nimefurahi kuja hapa Baringo. Kwanza niseme shukran kwa wananchi wa Baringo na hasa viongozi wenyu wa bunge la county, sababu mlionyesha nyinyi sio watu wa kubebwa ufala. Nyinyi ni watu wa kubebwa ufala? Nyinyi ni watu wa kubeba watu na wheelbarrow na kusema ukweli. Kweli si kweli? Sasa hiyo ufala walikuwa nabeba watu naye ati watawaletea pesa mashinani. Muambie pesa mashinani ni pesa kwa hustler. Pesa kwa nani? Asante, tutarudi siku ingine. Mko na huyu jamaa? Huko Mlima Kenya ni huyu, kama sio huyu ni huyu. Asante.
Haya, pale tuko na Mheshimiwa Serem. Huyo Serem ni mbunge wa Aldai. Pale tuko na Mheshimiwa Jembeine, huyo ni mbunge wa Mosop. Pale tuko na Aaron Cheruiyot ambaye ni seneta wa Kericho. Hapa tuko na Mheshimiwa Koskei, mbunge wa Chepalungu. Hapa tuko na mjumbe anaitwa Meli wa kutoka Tinderet. Hapa tuko na Mheshimiwa Kogo, mbunge wa Chesumei kule Nandi County. Hapa tuko na Mwalimu Tanui, mbunge wa kutoka Kuresoi. Bas, na watu wengine tuko na Nixon. Huyu Nixon Korir, mbunge wa Lang'ata. Na huyu anaitwa Mheshimiwa Ngong. Si namna hiyo? Ni mbunge wa kutoka Emurua Dikirr kule Narok. Seme jambo.
Jambo. Ochamgei hustlers. Omi hustler sawa sawa. Mimi naitwa Johanna Chebo kutoka Emurua Dikirr. Na mimi ni mtu ya KANU. Lakini leo nilikula KANU, nilikula Jogoo Disemba. Na nimeleta mifupa na wheelbarrow. Mtanionyesha mahali chamani yangu yako ndio nimpee mifupa yake. Tuko hustler. Asanteni sana.
Bas, nafikiri tumekubaliana watu wa Baringo. Eh? Aya, ala, tuko na Senator Mithika Linturi wa Meru.
Watu wa Baringo, hamjambo? Hamjambo tena. Dakika moja tu peke yake sababu masaa yameenda. Nimetoka njia yote kutoka Meru kufika hapa Baringo siku ya leo. Lakini kuna kitu nimekuja kuhakikisha siku ya leo. Sisi kule Meru, kule kwingine Nyeri, Laikipia, kila pahali, hatuna mwingine, tuna mtu anaitwa Hustler. Mko na yeye? Nikirudi Meru na watu wa Ngema na Mount Kenya tuwaambie mko wapi? Mko wapi? Lakini kuna mashini ingine tunapiganga naye kule mgeni ambaye mlituletea huko, imekuwa ikitueleza ya kwamba Hustler hana watu hapa. Ni kweli Hustler hako ama hayuko? Hako ama hayuko? Na mimi ni waahidi ya kwamba kwa vile tulipanga na tukaamua, na vile sisi ni watu wa kuweka ahadi, msistuke, msitishwe na msiogope. Kenya kule sisi zote tuko na Mheshimiwa William Ruto sababu ni mtenda kazi. Sawa sawa, tutatembea pamoja. Hiyo nawahakikishia wapi? Hapa. Asanteni.
Bas. Mheshimiwa Sudi yako hapa. Pia tuko na Mheshimiwa Mwaita yuko hapa. Ako area hapa. Sawa sawa, senior eh? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kituro na watu wa Baringo. Mnakubali tutatembea safari hii pamoja? Mnasema safari hii tunataka kubadilisha mambo katika Kenya. Hatutaki tena maneno ianzie juu. Safari hii tunataka mambo ianzie hapa chini mahali mwananchi yuko. Mnasema tuanzie juu ama chini? Hapa kwa mahali mwananchi yuko, sio? Hebu nione wale wanasema tutatembea safari hii pamoja. Bas, ile mambo ingine tutakuja hapa kukamilisha mambo ya kanisa hii.
Na Mungu atatujalia, tutakuja hapa hivi karibuni tuweze kushughulika pamoja na nyinyi, tumalize mambo ya kanisa hapa. Tuko pamoja? Hapa tuko na mama anaitwa Chesina, mpigeni makofi. Hapa tuko na mwingine anaitwa Lenguris kutoka kule Samburu, mpigeni makofi. Na sisi wote ni jeshi moja ya kuunganisha Kenya. Tunawaambia marafiki zetu, hatuna biashara na ukabila, hatuna biashara na vitisho. Tunawaambia wenzetu, sisi ni watu ambao tunaamini umoja na tunataka Kenya moja ambayo imeunganika, ambayo haina makabila, ambayo haina vitisho na ambayo haina magawanyiko. Watu wa Baringo, tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Hebu ni wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. God bless you. Thank you.